Majina naitwa Faridu Rashidi Sadiki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavala iliyopo kata ya Buyuni, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelezea mambo ambayo yanayofanyika katika mtaa wangu wa Zavala. Nilianza baada ya kupata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 2024 ambayo ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 28. Yafuatayo ndio ambayo tuliyoanza kuyafanya na kuyatekeleza. Mojawapo, tumeanza na jitihada za kutengeneza kituo cha polisi ambacho kituo cha polisi ni class B kimechofikia kwenye hatua ya kukimalizia, maana yake kumaliza kozi za juu, na sasa tuko kwenye hatua ya kutafuta bati kwa wadau mbalimbali. Kituo hicho ambacho kimejengwa kwa nguvu za wananchi wenyewe. Lakini kipekee katika ujenzi wa kituo hicho cha polisi lazima niwapongeze wananchi wangu kwa mwitikio wao na kukubali kwa pamoja na kushikamana na sisi kama ofisi ya viongozi wao wa serikali ya mtaa. Lakini pili, Mheshimiwa OCD aliyopo wa kituo cha polisi Chanika ametushika mkono kwa nafasi yake kwa kuweza kutupa sapoti, lakini bila kuto kumsahau Inspector Makere ambaye ndio polisi wetu kata, pia naye jitihada zake ni kubwa katika utatuzi wa kituo hicho cha polisi. Kwa kipekee napenda nishukuru serikali na mkuu wa wilaya ambaye tayari anatupa nguvu, ananipa nguvu, anatusimamia kwa kutupa miongozo kwa sababu ya uwezo wa kwa sababu ya kwenda kumalizia ujenzi wa kituo cha polisi. Kwa nashukuru sana katika upande wa hatua ya kituo cha polisi, na bado naendelea kuomba wadau waendelee kutushika mkono kwa ajili ya kumalizia upauaji na kwa ajili ya finishing ili kituo hicho cha polisi kiweze kuendelea na kufanya kazi. Kituo cha polisi tunaamini wahalifu watasogea mbali wakiamini kwamba ulinzi na usalama upo wa kutosheleza, ingawa sasa upo, lakini tunaamini uwepo wa jeshi la polisi na kituo cha polisi kitakachokuwepo kwenye mtaa wetu, tunaamini ulinzi utakuwa umeimarika zaidi. Kwa bado sisi kama wananchi, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavala naendelea kupambana kwa jitihada kushirikiana na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa na wananchi kwa ujumla na chama changu cha Mapinduzi na viongozi wale niliowataja kuhakikisha hiki kituo cha polisi kinaisha kwa nguvu zetu zote. Na tunaiomba pia halmashauri itushike mkono kwenye hatua ambayo tunayoiendea kwenye kupaua hiki kituo cha polisi na kumaliza finishing.
Labda
Bali mfano tumepoteza vijana wetu ambao wameuawa, mojawapo wakiwa wametupwa katika eneo hilo hilo ambalo tumeloenda kujenga kituo cha polisi. Lakini pili, mnamo mwaka jana tarehe 4 tumempoteza mzee wetu ambaye anaitwa Mzee Salehe Idi Salehe ambaye alivamiwa nyumbani kwake na kuchomwa visu. Hivyo bado ni matukio, nimepoteza wananchi karibuni takriban wanne kwa nyakati tofauti katika mtaa wetu wakiuawa kikatili. Hicho ndiyo ambayo hamasa iliweza kutupata sisi kama viongozi kuona tuna umuhimu wa kuwa na kituo cha polisi kinachoweza kusaidia huduma za kiulinzi katika mtaa wetu. Wananchi wategemee kwamba kituo hicho cha polisi ni kikubwa ambacho kwa mujibu wa makubaliano ya vikao vyetu vya kiulinzi tunaletewa askari 40, tayari tumeshaelekezwa. Maana yake tunaamini kimepewa class B, maana yake kiwango chake ni kikubwa, sio kidogo. Kwa hiyo tunaamini ni kikubwa kwa sababu tayari kimeratibiwa vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani ambao waliona kwamba ramani hiyo inatufaa sisi kuweza kujenga hicho kituo cha polisi.
Labda mwisho la rai yako sasa kwa ambao wanataka kuja Zavala kufanya uhalifu, unaotoa tahadhari gani?
Kwanza, tahadhari ninayoitoa, waamini Zavala kwa sasa ipo salama na iko mikono salama. Jeshi la polisi kila siku sasa lipo tayari na liko macho kutuzungukia kwa kila siku, kushirikiana na askari wetu wa polisi jamii, makamanda wangu ambao wapo tayari, wako macho kila siku wanapambana kushirikiana na mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tunaamini mtaa wetu upo salama na kwa uimara zaidi, maana inspekta wetu Makele lazima tumshukuru, ambaye ni kamanda polisi kata wetu, anajitoa sana kwa ajili ya jitihada na usalama wa mtaa wetu kushirikiana na OCD na mkuu wa kituo cha polisi cha. Kwa jina naitwa Faridu Rashidi Sadiki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavala iliyopo kata ya Buyuni, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kunitembelea leo na kuja kutambua nini ambacho kinachoendelea katika mtaa wangu. Kwa kipekee naomba nitoe taarifa ya kwamba tayari tumepokea zahanati ambayo tayari mpaka sasa imeanza kazi tokea tarehe 14 Tangia tarehe 14 ya mwezi wa 4 zahanati hiyo imeanza kazi, lakini kipekee nasema kwamba niwashukuru wananchi wangu kwa sababu katika uanzaji wa zahanati hiyo kulikuwa na changamoto ya vifaa ambavyo vilikuwa hamna kama mabenchi, viti, lakini wananchi kupitia kikao chetu tulichokaa tarehe 12 ya mwezi wa 4 waliamua kwa wote tukishirikiana wote, baada ya sisi kuwaomba, kuamua kujitolea kutoa hivyo vifaa ambavyo hivyo vifaa mpaka sasa vina thamani ya karibuni 1,400,000 ambavyo tayari tumeshaviwasilisha kwenye zahanati, vinatumika na zahanati sasa hivi inafanya kazi na wataalamu wapo na wananchi wetu wanaendelea kupata matunda ya kutibiwa na kupata huduma kwenye hiyo zahanati. Kwa hiyo kimsingi niendelee kupitia nyinyi kama waandishi wa habari kuambia watu waje kwenye zahanati yetu iliyopo kwenye mtaa wa Zavala. Ni zahanati iliyoko nzuri, ina wataalamu wazuri, ina kila mazingira ambayo yanamfaa mtu kuweza kupata huduma kulingana na kiwango chake na grade yake ya hiyo zahanati. Kwa hiyo niwakaribishe na bado niendelee kuiomba serikali ituangalie, kwa sababu awali zahanati yetu ilikuwa iko kwenye kiwango cha kituo cha afya, lakini wakaishusha wakawa wameiweka zahanati. Kwa hiyo bado endelee serikali kutushika mkono kuipandisha hadhi zahanati yetu ili iweze kuendelea kutoa huduma zingine ambazo haziwezi kupatikana kwenye mtaa wangu. Zahanati iko vizuri, imekamilika, ina vifaa tiba viko pale. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hiyo zahanati hakuna kilichokosekana kutokana na kiwango na uwezo wa zahanati. Vyote vipo kwa sasa, vimekamilika, isipokuwa tu tunawasihi wananchi wa mtaa wetu na kata yetu kwa ujumla waendelee kufika pale na kuja kupata huduma. Ismahala ya kujengwa zahanati, athari kubwa ni kiwango cha sehemu ndefu ambayo walikuwa wanaenda kupata huduma. Mfano, wananchi wetu vipato vyao ni vya chini kulingana na vipato vyao, walikuwa wanaondoka hapa kwenda kupata huduma Buyuni, ambapo mwananchi mwingine uwezo wa kuchukua pikipiki au kukodi usafiri wa gari ilikuwa ni changamoto kwao. Lakini kupitia upatikanaji wa zahanati hii tayari tunaamini imeenda kuwasaidia wakina mama na wakina baba, sisi sote kwa ujumla ambao ni wakazi wa mtaa huu wa Zavala na majirani zetu waliopo karibu na zahanati hii. Kwa jina naitwa Faridu Rashidi Sadiki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavala. Kipekee katika mtaa wangu nina mradi wa ujenzi wa daraja ambao linaunganisha kati ya shina namba 8 na namba 7 na namba 9 kwa ujumla, ambao daraja hilo lilikuwa ni kero kwa wananchi. Lakini katika jitihada za kupambana, serikali wameona, wametuangalia kwa jicho la huruma, wameamua kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo, ambalo daraja hilo mpaka sasa leo lipo kwenye hatua za mwisho. Tunaamini baada ya wiki mbili tatu mbeleni daraja hilo litaanza kutumika, kwa sababu leo ni siku ambayo leo tarehe ya leo tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 ndio tunafanya umaliziaji wa kumwaga zege ya juu ya mwisho kwa ajili ya utekelezaji huo. Kwa hiyo ninaamini kwa mipango ambayo iliyokuwa mizuri kupitia viongozi wetu wa serikali ambao tayari wametuona na kutuona kwamba tuna thamani ya kuweza kupata hiyo barabara na kupata daraja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hili daraja ni mkombozi kwa wananchi ambao unaenda kuunganisha kuanzia Mbondole kuja mpaka kwetu. Manake tulikuwa tumekatika pale, palikuwa hapatumiki tena, lakini kupitia hili daraja linaenda kuwa ni mpango kazi wa kwenda kuokoa sehemu ambayo kwenda kukwamua mahala ambapo palipokuwa pameharibika. Wananchi tena barabara hiyo walikuwa hawaitumii, lakini umalizikiaji wa daraja hilo manake unaenda kufufua barabara ambazo zilizokuwa zimekufa.
Labda gharama ni kiasi gani mpaka hilo daraja limekamilika?
Daraja ya Mount kabisa rasmi hatuna, lakini kimsingi sisi ambacho tunachokiamini ni kupokea mradi ambao mradi tunao na tayari sisi kazi yetu ni kufuatilia ule mradi. Tulichokiomba tunaamini kwamba kimetekelezwa na serikali. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru viongozi wangu, hasa viongozi wangu mkuu wa wilaya kwa jitihada zake. Tunawashukuru TARURA ambao wanatupigania na kutuona kwamba na sisi kama Zavala tuna haki ya kuweza kutumia matunda ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu kwa kutuona na sisi kututengea fedha katika mtaa wetu kuja kutupa hilo daraja. Athari ya kwanza ni pamoja na wananchi kupoteza maisha katika hilo eneo, ambao tayari kuna watu ambao walikuwa wakiweza kuvuka wameshakumbwa na maji takriban pale wawili wanasombwa na maji. Lakini kwa hiyo kupitia hili naamini kabisa kwamba hizo athari zinaenda kutoka, kwa sababu tayari tutakuwa tumeokolewa.
Tunaenda kukombolewa na serikali kwa kutuona hilo.
Labda ni jitihada zipi ambazo sasa baada ya ujenzi wa daraja, je, mko tayari kulitunza hilo daraja ambapo kuna baadhi ya watu ambao huharibu miundombinu?
Tutalitunza na tunaendelea kulitunza, na ndio maana muda wote tupo darajani kwa sababu ya kulipambania na kuangalia kwamba.